Karibu Tabora, karibu Toronto.
Leo tarehe 3 Juni 2022, mkoa wa Tabora unaandika historia kwa kuzindua mpango wa usajili wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, zoezi ambalo limefanyika katika viwanja vya Chipukizi manispaa ya Tabora, kama anavyoeleza kabidhi wasii mkuu wa RITA Angel Anatori.
Tuko hapa kuzindua mpango wa usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 katika mkoa wa Tabora, ambao lengo lake ni kuhakikisha kila mtoto ambaye hajasajiliwa anasajiliwa na kupata cheti cha kuzaliwa. Vile vile mpango huu utahakikisha kwamba kila mtoto atakayezaliwa kuanzia siku mpango huu umeanza, ikiwa ni siku ya leo tarehe 3/6 Juni hapa Tabora, anasajiliwa ndani ya muda mfupi baada ya tukio la kizazi kutokea. Chimbuko la mpango huu ni uwepo wa kiwango kidogo cha wananchi ambao wamesajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa hapa nchini kutokana na sababu mbalimbali zilizosababisha wananchi kushindwa kusajili vizazi. Hivyo basi serikali na wadau kuamua kubuni mpango huu unaoenda kutatua changamoto zilizopo katika mfumo wa awali.
Kuzinduliwa kwa mpango huu mahali hapa kunanikutanisha na meneja wa takwimu mkoa wa Tabora, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Gabriel Gewe, ambapo nikataka kujua uhusiano wa karibu uliopo kati ya RITA na Ofisi ya Takwimu ya Taifa, hasa ukizingatia tarehe 23 mwezi Agosti Tanzania itafanya zoezi muhimu la sensa ya watu na makazi.
Kama ofisi ya Taifa ya Takwimu ambapo tunaenda kufanya sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Tutapata data ambazo ni za uhakika kwa sababu tunakwenda kutembea nchi nzima. Kwa hiyo si tulipo na RITA ipo. Ndio maana pale nilisema kwamba takwimu ni RITA na RITA ni takwimu. Kwa hivyo tutahesabu na tutajua idadi ya watoto wote waliopo chini ya miaka 5. Kutokana na hilo sasa, maana yake kwamba nini? Maana yake ni kwamba RITA watakuja ofisini kwetu ili kupata sasa kutoa asilimia ambazo wameshazifanya katika shughuli zao hizo za kuandikisha watoto wa chini ya miaka 5 kwa uhakika. Kwa mfano, utakuta kata ya Kanyenye kwa mkoa wa Tabora, let's say ina watoto, tumepata katika takwimu za sensa tuna watoto labda 200,000. Naona baada ya kama watoto 200,000, na maana yake nini? Maana yake watakuja RITA sasa kuja kupata uhakika, je, katika watoto 200,000 tumeorodhesha wangapi?
Wakati haya yote yanafanyika mahali hapa, pembezoni mwa kiwanja hiki, kwa mbali namuona kijana huyu Anthony Peter Kadogonda aliyevalia vazi la ngozi ya ng'ombe likiwa na jumbe mbalimbali za kizalendo, ambapo nilipomsogelea nikatambua kuwa haya yote anayafanya kiuzalendo, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi hapo Agosti 23, 2022.
Kupambania rasilimali zetu za nchi yetu ya Tanzania. Na mpaka sasa niko kwenye zoezi la sensa na hamasisha vijana wenzangu wa nchi ya Tanzania tuwe na mwitikio mkubwa pindi ili zoezi linapokuwa tayari kuhesabiwa, tuwe na mwitikio. Natembea mguu kwa mguu, naweza kuwaelimisha vijana wenzangu bodaboda, makonda, madereva, baskeli zikiwemo daladala, na watu pia wengine wakadhalika. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania mwenzangu, nakuomba tuweze kushirikiana na uongozi wetu wa serikali wa ngazi za chini mpaka za juu kwa zoezi hili la sensa, ili tuweze kushinda, ili tuweze kupata takwimu iliyokuwa kamili, ili serikali iweze kwenda na bajeti iliyokuwa sahihi kabisa. Ndugu yangu Mtanzania mwenzangu kijana, lazima kuweza kupambana. Hii nchi ni yetu, hakuna kulala.
Lazima tuweze kupambana, kijana mwenzangu wa Kitanzania, kuhakikisha tunashinda, tunajenga misingi ya nchi yetu, tunajenga misingi ya nchi yetu, tunajenga utamaduni wa nchi yetu. Ndugu yangu, nimejitoa Mtanzania mwenzenu, nimejitoa. Kwa hiyo kijana mwenzangu, naomba na wewe pia jitoe ili tuweze kujenga misingi ya nchi yetu.
Tafadhali endelea kufuatilia chaneli hii ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na uzinduzi wa mpango wa usajili wa watoto wa umri chini ya miaka 5, kwa kutambua kuwa kila mtoto anastahili cheti cha kuzaliwa, hivyo mpe haki yake. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.